Karibu wafanyakazi 70 wa shirika la ndege la Air Peace nchini Nigeria wamefutwa kazi katika hatua ambayo kampuni hiyo inasema ni muhimu ili kuhakikisha kwamba inaendelea na shughuli zake. Wiki chache zilizopita, mkurugenzi wa shirika hilo Allen Onyema aliomba serikali kufadhili mashirika ya ndege nchini humo ili kuyawezesha kuendelea kufanya kazi. Lakini serikali ya Nigeria haijajumulisha mashirika ya ndege katika mpango wake wa dola bilioni 6 wa kunusuru sekta mbalimbali kutokana na janga la virusi vya korona. Muungano wa safari za ndege kimataifa IATA umesema kwamba serikali ya Nigeria inapoteza dola milioni 77 kila mwezi kutokana na kufungwa kwa safari za ndege kimataifa. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amewasilisha cheti chake katika ofisi za tume ya uchaguzi katika mji wa Tianlin kugombea uongozi wa jimbo hilo. Chama chake Suu Kyi cha National League for Democracy kilitangaza mwezi uliopita kwamba atagombea nafasi hiyo katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Suu Kyi hawezi kugombea urais tena chini ya katiba iliyoundwa na serikali ya kijeshi. Nafasi anayogombea ilitengenezwa kwa makusudi ya kumrejesha katika uongozi na atashika pia wadhifa wa waziri wa mambo ya nje. Madaktari na wauguzi katika hospitali moja mjini Mogadishu wanasherehekea tukio la mama kujifungua watoto watano. Madaktari wanasema mama na watoto wake katika hospitali ya mafunzo na utafiti ya Recep Tayyip Erdogan mjini Mogadishu wapo katika hali nzuri ya afya. Hospitali hiyo imechapisha picha za mama na watoto pamoja na madaktari wakiwa katika chumba cha upasuaji. Na maafisa katika mji wa biashara wa Mumbai nchini India wametoa tahadhari kubwa kwa wakazi wa mji huo kufuatia mvua kubwa ambayo imesababisha mafuriko mjini humo. Usafiri umetatizika baada ya barabara kujaa maji. Baadhi ya mitaa imepata mvua kubwa kiasi cha mililita 300 katika saa 24. Maafisa utabiri wa hali ya hewa wanasema mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika siku mbili zijazo.